Kamili za KTN leo, ikiwa leo ni tarehe 10 mtazamaji, mwezi wa Februari 2016, uchaguzi wa shirikisho la soka hapa nchini FKF ulifanyika mapema hii leo. Hadi mwendo wa alasiri hivi tayari FKF ilikuwa imeshapata kiongozi ambaye atakayeongoza shirikisho hilo. Kiongozi huyo si mwingine bali ni Nick Mwendwa ambaye alikuwa anawania nafasi hiyo. Alipata kura 50 dhidi ya Ambrose Rachier ambaye alipata kura 27 na anachukua nafasi hiyo kutoka kwake Sam Nyamweya. Awali mapema leo mchana, Sam Nyamweya aliita wanahabari na kuarifu kwamba amejiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho na akatoa sababu za kifamilia kuwa ambazo zilizomshinikiza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Hata hivyo, shughuli hiyo ya upigaji kura iliendelea vyema kwa usalama na amani, huku wajumbe kutoka maeneo mbalimbali wakishiriki kwenye zoezi hilo. Hadi hivi jioni mwendo wa saa 10:30 hivi ndiyo mshindi aliweza kutangazwa akiwa amepata kura 50 kama nilivyokuelezea, Nick Mwendwa huyu ambaye alikuwa amemshinda Ambrose Rachier, mwenyekiti wa klabu ya Gor Mahia, kwa kura ambaye alipata kura 27.
We have many things to do, all right? They are already being considered. I have a team and some elections are going on, as you know. And so I want to say this. Harambee Stars is playing away to Guinea-Bissau in March and home. Of course, that is priority. I also want to say that there are a few matters we need to discuss with the Kenya Premier League. We'll sit with them maybe in a day. I've had a quick discussion with FIFA today about what we are thinking. And so these things now we start to do, grassroots football and all these things we've talked about.